Poa aise.
Uko vizuri kama kawaida?
Niko vizuri kama kawaida.
Naona tabasamu la kutosha ndani ya mtoko.
Lala kutosha, furaha kubwa sana ndani ya mtoko wa wananchi. Mtoko wa wananchi kama unavyoona tumeudamkia leo kuja kuufuata hapa Jangwani kwa ajili ya kuchukua, kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zetu za kiofisi ofisi. Tutapoenda siku ya mwananchi tu pia tunaenda kujumuika.
Wewe shughuli za kiofisi tena?
Na mpaka ofisini tunaingia nazo. Jezi sio hivyo hivyo nikaa. Mpaka ofisini tunaingia, hakuna shida. Imependeza kiukweli.
Bwana, mimi nataka tuiongelee jezi moja moja. Jezi nyeusi unaionaje?
Ndio. Jezi nyeusi ni jezi ya kwetu wananchi, imetoka pamoja, wengine washaanza kuibeza beza, lakini ndio hivyo jezi yetu. Lakini mimi nimependa hii ya mtoko.
Wewe umependa hii?
Ya mtoko.
Hii vipi mwanangu, ikoje?
Imependeza kama unavyoona. Si umeona baba? Inajigaa, inaonyesha kabisa kifua hiki, tumbo hili, jezi safi yani. Imependeza. Jezi nzuri.
Hapa katikati imepita kabisa
Hapa katikati hivyo, alafu kuna lebo pia kama unavyoiona hii hapa, hii walisepa.
hii walisepa hii. Kina nani?
Jezi nzuri.
Kina nani?
Walisepa watani. Watani walisepa. Hiyo inafahamika. Ukisema walisepa kila mmoja anafahamu.
Hata mwenyewe anajua ukisema.
Wanajua, walisepa, wanajua.
Bwana, uzi wa kijani nataka uongelee aliyovaa uzi wa kijani. Bwana, kwani umependa uzi wa kijani zaidi?
Da, bana uzi wa kijani bwana, mimi naona kwanza ni mtoko zaidi. Yaani ukiangalia jezi zilizonunuliwa zaidi ni wa kijani. Kwa hiyo bwana, kwa kijani wale wamejitahidi sana.
Dada, hebu sogea hapa na maana naona una uzi wa kijani.
Tuko vizuri.
Bwana, naona uko na jezi mbili hapa. Hii ya nani na ya nani?
Ni ya kwangu na ya mdogo wangu.
Ya kwako na mdogo wako.
Ndio.
Bwana. Naye ameona asipitwe.
Ah, sipitwe kwa kweli.
Sasa hujavaa.
Nitaenda kuvaa nyumbani, sitaki ichafuke mapema.
Utaenda kuvaa nyumbani. Hii ukiwa umetulia nyumbani unavaa.
Navaa.
Unatamba nao. Unaonaje uzi wa kijani?
Kwa kweli ni mzuri, mimi nimeupenda ndio maana nimechukua.
Na nyingine vipi utakuja kuzichukua?
Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja kuchukua.
Mtani naye anazindua jezi zake Jumatano, unawaambiaje?
Ah, wapi? Jezi ni hizi tu.
Jezi ni hizi tu.
Jezi ni za Yanga tu.
Hizo za Jumatano ni nini?
Ah, wapi?
Bwana dada kazikataa kabisa jezi za Simba anazozindua Jumatano.
Mimi kwa kweli sijaziona za Simba ziko vipi, lakini kwa upande wangu mimi naona huu ndio mtoko.
Huu ndo mtoko.
Ule mtoko. Hii sio jezi, mtoko.
Ukweni unapewa mke bure. Akienda ukweni mke bure anapewa.
Mge bure.
Bure kabisa.
Mahali anarudi nayo mkono.
Yaani awe unapewa tu cha bibi pale basi mali chukua. Nenda na jezi yako unachukua mke.
Unarudi nayo.
Unarudi naye.
Wewe sasa ndo ungekuwa kama mume anakuja na ijezi, ungekubali ondoke bure?
Yaani aje kabisa. Tena aje na jezi mbili tu, ya kwangu na ya bibi yangu, anaondoka na mimi chapu haraka.
Wane. Hatari sana.
Jezi ya Yanga hiyo.
Bwana,
Kama unavyosikia, yuko tayari kwenda kwa mume akiwa na jezi ya wananchi.
Na amekwambia hata wewe
Na amekwambia ile ukiingia na jezi zake ya bibi yake na yeye mwenyewe umemchukua unaondoka naye.
na yake. Shughuli.
Hiyo jezi ya Yanga hiyo. Mtoko kama unavyoona, kiukweli tuna furaha kwa kutuletea jezi nzuri. Tuna furaha sana kiukweli.
Bwana, tarehe 16 ngao ya jamii na mnyama.
Na watani.
Na watani.
Hiyo aisee, da. Mimi ninachosikitika mimi kwamba kuwaonea imezidi sasa, imepitiliza, imekuwa too much. Kwa sababu hiyo naona mpaka huruma, yani naona kabisa mpaka huruma. Hiyo mnyama hana pa kukimbia, hana pa kukimbilia mnyama. Hiyo mnyama anakufa.
Mnyama anakuwa.
Anakufa mapema tu.
Tena mko ndani ya mtoko.
Mapema tu. Sasa hivi tunachoangalia mpira sio uchawi. Mpira unaangalia sasa hivi quality ya wachezaji.
Bwana ni mchawi.
Mnyama analoga sana, hiyo haijifichi. Anatumia sana ndumba kuliko nini quality ya wachezaji. Nenda da Yanga Afrika pale, angalia quality ya wachezaji. Baba, unajua kabisa mwenye quality ya wachezaji waliokuwa pale sio mchezo, na hivyo ametuongezea quality zilizokuwa zimekuja mpya hizo ni hatari.
Wewe umeona, lakini wana kapteni kutoka South Africa.
Nimeona Rwanda, si umeona kule? Rwanda umeona? South Africa hamna wachezaji bwana. Kaja mchezaji South Africa alikuwa amekaa huko karibuni ya miaka mitatu, misimu mitatu hachezi. Sawa, amekuja pale na hata cheza benchi na muhusu yule.
Hata
Hata cheza benchi namkalisha benchi, anakaa benchi pale. Wameacha wachezaji wazuri, wamechukua wabovu. Hiyo inafahamika.
kwamba waliondoka ni wazuri kuliko waliochukua.
Ni wazuri kama Debora Fernandez, sio namuita. Debola alikuwa mtu kasepa. Beki yao yule beki mzuri kasepa. Sasa angalia beki zako sasa hivi Yanga Afrika pale. Beki zenyewe Tanzania zote ziko pale da Yanga Afrika. Wewe unatobolea wapi?
Bwana, tarehe 16 wanakufa kwa mtoko gani hapa?
Yaani tarehe 16 mimi kama kawaida mapema sana na jezi yangu hii hapa.
Yeah.
Nitawakilisha mapema sana jezi yangu kama unavyoiona.
Okay.
Nikiwa na mwamba hapa jamaa wangu tunaenda.
Bwana, haina noma bwana.
Asante.
Hapo hapo. Tuko pamoja.
Asante sana.